What's up, guys? It's your boy Lucky 7 and this is the Blue Venssy. Today I'm about to do a very interesting video. Leo nataka ku prank Bae, ameacha simu yake kicharge. So I was doing some editing and then ikanihit, nikafikiria cheki sinifanyie prank that ameenda na simu yake kwa shop na sijui iko wapi, and then I'm going to place it somewhere in the room, place ataiona, and then nione venye ata react. Sawa, I hope it goes well and let's see how it goes. Sawa, so guys, sijui ndaiweka wapi mzee, huko kuna ma hideout, man. Sijui ndaiweka wapi. I think pale ndio the best place. I'm trying to hurry up to see if I this in time. Yeah, kamenje si ngumu. So let's see. So this is the door ataingilia hapa hivi and let's see what happens. Lakini light itachoma. Itachoma, itachoma, itachoma. So this is my office, hapa ndo place na edit, na I hope this is a very good spot, place ndamshikia. Niko sure hamtaweza kuona like the rest of the place venye ataingia juu ametoka kiwa kinda moody, unaona. So let's see how this goes, na acha tuone kama tuta come up with the best first prank ever. Guys, this is another position. I'm trying, man. I think this is a very good position. Iko poa, at least tutaona kitoka. Kiingia na kikuja kitafuta nini yake, because I'm sure she'll just go direct to the fridge. Anapenda kuchajia pale hivyo kwa fridge. Hapo iko poa. Guys, so alikuwa ameacha simu hapa and I'm sure this will be the first place. Believe you me, itakuwa the first place atakuja, sawa? Na sasa hivi venye nimewekelea hii token machine hapa, niko sure atashinda phone yake iko wapi. Alafu ataniuliza, sawa? Na amekawia sijui ako wapi. So let's see. Na akikuja hiyo base for the first, as in akikuja hiyo place, the first place, akikuja hiyo place like the first, as in if that you guys mnafaa kunitumia kakitu. Mnafaa kunitumia kakitu. So let's see, let's see, let's see. Amekawia.
6.5 hours later.
Amekaa.
But you know the food, yeah, unajua our parents are there really for food, cook them better. And again, inaitwaje?
Sasa babe.
I don't want to need to like pay all the bills because we help each other bills.
We help each other.
Nini?
Kama amelipa hii, mimi nitalipa hii, unajua.
Ah.
So we help each other bring our bills pamoja and then know how to pay them.
Ni nini? Kofiti?
That's how we can
Huh?
Yeah, that's how we manage our bills.
It's not all
Wow, umetoka ka shopping?
wewe peke yako, like unafanya unalipa
Ninaendelea na editing hapa hivi.
You find a way of maybe huyu aki tuseme for example kama ni kwake alikuja na stima, at least una
Eh,
Umekaa mna? Wow, manjiva. Umeenda hadi Roe?
Ungeniita tuishie? Si kama nisaidie na editing hapa hivi. But Losha alikuwa amepiga. Alikuwa anaulizia tu story ya Ibra. But nikamshow leo haiwezi make. Alikuwa amepiga na katululu, hata sijui nimeweka wapi, ndio hiyo hapo hivyo. Na kumalizia editing saa hii, as in leo ndio tuweze kaa tunaweza post kesho, si ndio? Si kesho tunarudia video ingine? Ha? Tutafanya ingine mpya?
Utajua tu time ikisonga.
Sawa.
Nitoe hizi chipo zote. Yummy. Yummy. Imeisha. Next. Itakuwa tamu.
Mbona niulizi story ya phone yake? Hata ongee, kwani anafanya nini?
Where's my phone?
Siulize simu yake.
Simu yangu iko wapi?
Hmm?
Simu yangu iko wapi?
Sijui. Ulienda nayo? Ha?
Sikuenda nayo. Niliacha ikicharge.
Na Silasha amepiga na kabambe hapo. Bwana ameni text manze. Amesema Uganda man. Ni kama CJ huko hajafungua. Oh, wow.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Uko fiti? Hii ni yako solo ama ni yetu?
Yangu.
Babe, yangu iko?
Mimi sijakubaia.
Kwa nini?
Hivyo tu, sikuwa nasikia kupiga debe.
Kai. Kwani nimedu?
Nini unaongea ni kama sahii tuko poa?
Kwani tuko poa?
Mi sijui.
Tuko poa.
Sawa basi, tuko poa basi.
Kwani kuna kitu nimedu?
Hebu kwanza nipe simu yangu juu sioni hapa na sijaenda nayo for sure.
Babe, hujaniachia simu. Si umetoka tu kama umeishia.
Lakini si nilikuwa nimeacha kwa charge. Sasa nitajuaje iko wapi na niwe ndio umeacha kwa hii nyumba?
Babe, nimekuuliza tu saa hii unaishia wapi ukaniambia unatoka. Sikujua unaendesha chipo.
Basi ukuje ume.
We, kwani nimedu? Si tuongee. Sisi ubonga.
LOL.
Uliniacha bedroom ukakuja na huku.
Na si ulinifungia?
Sikukufungia, mimi nilifunga juu. Sikutaka makelele, nilikuwa nataka nimalize video.
Ah. Pole. Sawa. Kesho tuna do vlog kesho morning.
Mimi sifanyi na wewe.
Kwa nini? Manze najaribu.
Hata mimi najaribu, but kwani ni kila saa? Si sasa we used to it. Si we just go with the flow.
Sasa sina flow. Ama? Babe. Babe, unajua kumake video si rahisi. Eh?
Si rahisi, yes, but we at least try.
Sawa, nitajaribu.
Na simu yangu imeenda wapi first of all?
I promise. Sawa. Sawa. Babe. Babe.
Mimi na all I want is nikikwambia stuff as in uchange.
When the night has been too lonely and the road has been too long and you think that love is only for the lucky and the strong. Meanwhile.
Just at least try and change. Try and just si ati mimi kila saa nakuanga bored or anything. But hata kama niko bored, I just and nitoe hiyo video. Sasa wewe ukishasema umeboeka ufanyi.
Sawa.
Each time hata mimi nikiboeka hapa kwa kitu, unaniambianga changamka na changamka.
Sawa.
Na tunafanya video.
But nimekusikiza sahi. Nimekusikiza, nita change. Poa. Babe.
Poa.
Kesho basi tutarudia hiyo vlog tena. Sawa, fanya aje? Eh? Hiyo tutakuja kuifanya. Tutaifanya tu vizuri but tutaifanya, si ndio? Hata kama si kesho. Si ndio?
Tutapost ndio usikie pinch.
Gani hiyo?
Hiyo.
Eh,
Babe, simu yangu iko wapi?
lakini hiyo itabidi tumeedit.
Kwa nini sijatoka na hiyo phone? Juu ningetoka nayo ningekuwa nayo kwa mkono.
Ulikuwa umeiacha wapi?
Of course pale tu ikicharge.
Babe, unajua ulikuwa umetoka mbio mbio. Sasa
Si kutoka mbio mbio babe. Simu niliacha hapo hivyo. Na nikaacha si hapo ikicharge hapo hivi nikaiacha hapo ikicharge.
wapi? Umeangalia bedroom? Eh?
Siwezi kuwa niliacha bedroom.
Mbona belt yangu hii kitu ikianguka.
Sasa inaweza kuwa imeenda wapi shwari juu wewe ndio ulikuwa nayo. Ah ah, acha na chipo zangu.
Babes, umenibaia.
No, no, sijakubaia. Kwanza ni show simu yangu iko wapi?
Si tuko in agreement.
Umeniwekea huku na vlog na hata sijui.
Na ni machipo. Na mzee wekanga chipo kibao.
Babe, si nipe simu.
Come. Ulikuwa umeacha simu wapi? Like for say for real for real.
Hapa. Nimeacha simu hapo ikicharge. So, niliweka vizuri vizuri ukiniuliza naenda wapi. Before that nilikuja nikacharge, ndio nikachukua sweta nikaenda nje.
Na ujaenda nayo hata hiyo base ya chipo.
Sijaenda nao, ningekuwa nimeenda nao ningekuwa najua ama ningekuwa nimeshata panic.
Hey, hold up, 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 hold up.
Unajua mimi nimeona ile kabambi ikilia nikafikiri maybe Losh amejaribu kureach na alikuwa anataka kuongea na mimi. Juu kama simu yako ingekuwa inalia, si angepiga na namba yako because mimi nimereceive na ile. Juu hata ningesikia simu yako imelia. Sawa, tufanye hivyo. Tukumbuke every place penye umeishia. Ama kama la sivyo itabidi tumeenda base ya chipo. Sasa mbio mbio.
Sasa tuende na najua sina sikuacha phone babe. Sasa uko nayo, nionyeshe kwenye iko.
Enyewe sijui penye iko.
Na kwa nini unacheka? Sasa umekuwa serious. Piga, piga.
So,
Ni line gani?
Please fancy. Piga sahi. Do you mean I'm very sure I did?
Hebu nionyeshe.
Mimi sikuonyeshi.
Si unionyeshe chipo. Nakaa iko
It was at this moment that he knew. He fucked up.
kwa mfuko yako.
Wewe unaona hapa mfuko.
Wow, babe unanipatia bezi iko na chumvi yote. Kai kai kai, sawa.
Tumeze tu.
Sawa, unanipea bezi ya chumvi yote.
Sikuwa nadhani iko na chumvi hizo man. Babe, piga hiyo simu, mimi niko njaa.
Ngojea, sukam.
Nini?
Ngojea.
Hata una credit.
Hey, unachoma. Lazima ushake ndio usikie. Ale babe, unaniekelea na tupatie phone iko base umeacha tu vibaya. Sawa, wewe relax. Sasa acha nitoe tu hiyo orange sasa.
Hiyo nini siku nini? Hiyo phone sikutoka nayo.
Alafu nisikie huyu mzee mwenye chipo amechukua. Wale ndo napanda nduthi hadi huko.
Plus hata hakukuwa na wasi wengi hapo kwa place ya chipo. So I'm just wondering where my phone is.
Sasa nipige.
I left it here. Wewe ndio unanifichia hiyo simu. Juu I'm very sure, my guts are very sure.
Acha tuone.
Guys, I'm back. Ndo culprit hapa sahi. Baby, hiyo video ilikuwaje?
You tried, man, you tried. You know, I was so bored and we had like an argument before.
Nilijaribu manze. Yeah. Uh-huh.
Not actually an argument, but hatukuwa on the same page.
Yeah.
But since he has pulled this up, I don't know.
Yeah.
I found out ni alikuwa anaficha simu.
Hata uko unajua iko wapi?
Sikuwa najua exactly where it was actually, because I left it on kwa fridge hapo hivyo juu ikicharge, and I was very sure juu sikuiona at all at all.
Yeah. So place nilikuwa nimeweka pale hivyo kwa lapi huko unaiona. Damn.
Like that, unajua cover is black and then the DSTV is black, and then the laptop is black, so and then the news is also black.
Najua kuficha vitu man. But then nafaa kutafuta ma hideouts by the place ndakuanga naficha phone sasa. Ah, lakini
Anyway, that was a nice one. At least now I'm happy we're on the same page, guys.
yeah.
You know, it's good kukosana na mnajua mna bring it back together.
Uh-huh. Yeah.
So I'm happy, baby.
So guys, if you liked that prank, make sure to hit that subscribe button.
Yeah.
Nimejaribu, I'm sure ndakuwa na more installed. Ndajaribu kutafuta zingine kalikali.
Sawa, pia mimi nitatafuta, niko na zingine moto moto utajua ujui.
Moto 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 to.
So as we enjoy our chips, you know, yeah.
Iko wapi? Ndio hiyo.
Thank you, babe, for pulling that out.
Yeah, nimejaribu.
And if you liked it, was enjoyable to you guys.
Yeah.
For me, it was very enjoyable because I didn't believe, as in, that was awesome. Like, but I definitely knew the phone was in this house, but I didn't know because my guts were zilikuwa like sijatoka na hiyo simu nje hao.
That was awesome, si ndio?
So I was like very certain like hiyo nyumba, hii simu iko kwa hii nyumba. But all in all, kumbe it's a prank.
Yeah, and I pulled it off. Guys, give me a rank between, rate me between 0 to 10. Muone hiyo prank ilikuwa imefika wapi manze. Alafu next time I'm sure I'm going to give you something huge. Something huge. Hii lazima itafikia hadi Jalango. So guys, see you next time.
So
I hope you guys enjoyed and
subscribe, please subscribe.
subscribe.
300 subscribers, we are on you guys. By the end of the year, 1,000 subscribers, guys. So by the end of next year, tutajua.
At the end of the next year, tutajua.
Anyway, for that, bye bye.
Bye. In 3, 2, 1. What's up, guys?
What's up, guys? It's your girl Tessy.
And it's your boy Like Sevens, and this is the Blue Venssy.
Basic is the Blue Venssy.
Uh-huh.
Yeah, you guys, this is the Blue Venssy, and we're just basically here. We want just to say thank you for those who are supporting us in this channel. Continue watching our videos, guys. And if you have not subscribed to our channel, please, please Subscribe to our channel.
Do so.
For those who are new here, karibuni.
Karibuni manzie, tunawashukuru.
Tunashukuru sana. Join the family.
Tunawashukuru. Acha tutaorganizia chai mletewe. Kaeni tu pale ya nyuma. But make sure guys you just continue supporting us. If you are doing a good job, give us a thumbs up. If you think that we need a little something, yeah, exactly manze.
Assistance, comment down below bado. Unajua ni life, tunaendelea tukijua we are still learning.
Yeah.
But
And if you know that this video imekuinspire in whatsoever way, make sure you share. Give a brother, give a sister, give a family. As in, share this video to the rest of your colleagues. No, no. Yeah.
Yeah. So basically we are just telling you to just like the video, comment, share, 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 and don't forget to subscribe to this channel, guys. We are a good, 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 good girlfriend and boyfriend,
Yeah.
vlogging. But we love you guys. Stay tuned to always in our channels and
And babe, nakasuka.
oh, pia wewe.
Oh, stay tuned to our channel and we bet we'll see you guys next time. Mama ni aje babe? Sindio? Bye.